Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jamii katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kufanya doria, misako, operesheni na kutoa elimu kwa wananchi kuanzia Juni 26, 2024 mpaka Julai 24, 2024. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wakiwa na vifaa vya kutendea uhalifu ambavyo ni gari moja aina ya Toyota Crown ndogo nyeupe, hii gari ipo Kahama, vipande 20 vya dhahabu, brush 26 za kusugulia dhahabu pamoja na mizani tatu. Vielelezo hivi viko Kahama mahakamani. Endelea kukabiliana na swala zima la utoroshaji wa madini tukishirikiana na afisa madini wa hapa Shinyanga pamoja na wa Kahama. Kama ambavyo nimepata kusema, kuna hii kaboni mnayoiona hapo imekamatwa na watuhumiwa ambao waliruka katika pikipiki hiyo ya kwanza mnayoiona. Kwa hiyo tuko makini sana na tunapambana kuhakikisha kwamba serikali inapata mapato, kwa sababu kutorosha madini ni kosa la jinai. Sambamba na hilo, kama mlivyonisikia, tunashikilia gari moja pale Kahama, ile ya Crown, ndio ambao ilikuwa na wale watuhumiwa ambao pia tumewakamata na shauri lao limefikishwa mahakamani. Lakini pia katika misako mingine limefanikiwa kukamata pombe ya moshi lita 176, nazo ziko mahakamani, pikipiki 14, bangi kilogramu 65, mafuta ya diesel lita 20, bati 10, shock up za pikipiki 4, bomba 3 za chuma, spana 22, redio 3, post machine 1. Kamatwa halmashauri ya Shinyanga vijijini, ambapo ni watumishi wa halmashauri ya Shinyanga vijijini ambao wanakusanya mapato kupitia post machine. Kwa hiyo kupitia taarifa zetu fiche tulipata taarifa kwamba posi hii inatumika ndivyo sivyo, kwa maana mapato hayaingii serikalini. Sasa hili siwezi kulisemea sana kwa sababu watuhumiwa watatu wako mbaroni na upelelezi unaendelea. Nimesema taarifa fiche kwa maana taarifa za kiintelijensia zilikuja ofisini kwetu kwamba kuna ubadhirifu unafanyika, ndipo sisi kupitia vyombo vyetu tuliweza kufuatilia na kuweza kukamata hii post pamoja na hizi simu na hii laptop, ambapo bado naendelea kusema kwamba tunaendelea kufanyia uchunguzi kwa sababu shauri hili bado hatujalifikisha mahakamani. Makosa usalama barabarani. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 3943 kwa mchanganuo ufuatao. Makosa ya magari ni 2752 na makosa ya bajaji na pikipiki ni 1191. Wahusika walipili wamefungiwa leseni zao kwa kipindi cha miezi mitatu kwa kosa la kuendesha gari kwa mwendo kasi zaidi ya kilomita 100 kwa saa. Aidha, upande wa utoaji elimu, Jeshi la Polisi limefanikiwa kufanya jumla ya mikutano 71, yani hii ni katika zile kata ambapo wako polisi kata wetu, ya uelimishaji kwa wananchi, wadau, elimu mashuleni, nyumba za ibada na vyombo vya habari. Na hii imesaidia kupunguza makosa ya ukatili na uhalifu mkubwa baada ya wananchi kupata uelewa wa kutosha kuhusiana na makosa ya kiuhalifu. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linawashukuru wananchi kwa kuendelea kutoa ushirikiano madhubuti katika kuhakikisha usalama wa mkoa wa Shinyanga unakuwa shwari sambamba na kupokea elimu inayotolewa. Pia linatoa wito kwa madereva pamoja na wananchi wote kuendelea kutii na kufuata sheria za usalama barabarani na halitasita kumchukulia mtu yeyote hatua atakayekiuka sheria za nchi.